Man United wanakutana tena na West Ham katika mechi balaa kuanzia saa 4 kasorobo usiku. Ugenini, Man U wamechapwa na Young Boys hivi majuzi tu. Je, watajizoazoa na kuika ugenini Jumatano hii? Pata action yote hapa Radio Jambo. Kandanda ni sisi.
Hey, mse, ulikuwa unaoga kwa mto? Ni aje umesweat hivyo?
Buda, leo kumenuka. Maze errands zilikuwa kibao, mara lipa huko, deposit pale. Nimeshinda mguu jamaa. Yani, naenda kule wananiambia hakuna float. Kule wananiambia wameenda lunch, mara niende bank, mara nini. Maze, and I'm to meet future investors today.
Buda, maisha imeshift gear. Siku hizi we have our banking team in our hands. Mambo za raundi tuliwacha 2018 ba.
With M-Coop Cash, your banking team is at your fingertips. Go digital. Visit www.coopbank.co.ke. Click on Internet Banking, select Personal Banking, and sign up for free. The Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.
Kutoka pembe zote za Kenya na kote duniani.
Mahali wawili hawakai zizi moja.
Time has come when we need to come together and reason together.
Haya ndiyo yanayochipuka hivi sasa.
Being ambitious is not a crime. Jipange kabla hatujapangwa.
Hizi ni habari za Radio Jambo, ukisomewa na Tina Masika.
Wanafunzi 35 wa shule ya upili ya Ofafa Jericho bado wamelazwa hospitalini baada ya kupumua moshi Jumatatu usiku wakijaribu kuuzima moto ulioteketeza bweni moja shuleni humo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Matthew Linge anasema kisa hicho cha moto kinachukuliwa kuwa cha kusudi.
We are making an investigation now. We have not completed, but there are some suspected boys whose names have been given, and of course we want to put the information together so that we now get the correct position.
Kwingineko, mwanamke mmoja na mwanawe walifariki jana jioni baada ya boti walimokuwa wakisafiria kuzama katika ziwa Victoria, nusu kilomita kutoka kwa ufuo wa Pier huko Homa Bay. Chifu wa eneo hilo Joshua Ochongo anasema watu 6 waliokolewa baada ya kisa hicho cha saa 10 jioni kilichotokea baada ya boti lililokuwa limewabeba abiria 16 kupatana na mawimbi makali. Wabunge wanaitaka kamati ya fedha iliyo na jukumu la kuchunguza bei ya juu ya mafuta kuchunguza kwa undani na kubaini ni kwa nini bei hiyo imeongezwa kwa kiasi kikubwa. Wamepuuza ushuru wa VAT wa 8% kama chanzo pekee cha ongezeko hilo na kuuliza ni kwa nini mafuta ni bei nafuu katika nchi isiyo na ufuo kama vile Uganda.
Talk about just taxation. It's just a small portion.
What is the explanation?
Hata Uganda inatumia gharama kupeleka hiyo mafuta kutoka Kenya. Kwa nini Uganda mafuta iwe 110 na Kenya 135?
Idadi ya watu waliofariki kutokana na COVID-19 humo nchini sasa imefikia 5,008 baada ya vifo vingine 13 kuripotiwa hapo jana. Wakati huo huo, viwango vya maambukizi vimesalia chini ya 5% kwa siku ya pili mfululizo baada ya visa vipya 313 kurekodiwa kutoka kwa sampuli 7,000. Chama cha ANC hakijajaribu kumshawishi gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kuwa mgombea mwenza. Chama cha ANC hakijajaribu kumshawishi gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kuwa mgombea mwenza wa Musalia Mudavadi katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Mudavadi akiongea kwenye runinga ya Citizen jana usiku alisema matamshi ya naibu kiongozi wa chama Ayub Savula kuhusu swala hilo yalikuwa ya kibinafsi na wala sio msimamo wa chama.
We are open, we are looking at it openly, and that was Savula. In his peak of excitement, he made his comments. I asked him and he said they were personal statements, although he may have made some reference to the ANC, because no such commitment has been made.
Na 85% ya vijana wanaofanya kazi katika sekta isiyo rasmi hawana aina yoyote ya elimu rasmi licha ya ujuzi walionao katika vitengo mbalimbali, hali inayowanyima fursa za kufanya kazi ughaibuni. Kushughulikia hili, mwenyekiti wa mamlaka ya kitaifa ya kufuzu Kilemi Mwiria anasema wameanzisha mradi wa kuwapa vyeti mafundi 5,000 wanaofanya kazi katika sekta ya jua kali.
We can use opportunities that are out there for our young people to get those jobs. But for them to be recognized and to get those jobs, there is need for their qualifications to be evaluated and equated with qualifications in those countries that we went to send to.
Habari za spoti na Showmax Pro.
Lionel Messi atakosa mechi ya Paris Saint-Germain dhidi ya klabu ya Ligue 1 Metz hii leo kutokana na jeraha la goti lake la kushoto. Messi aliyeondolewa uwanjani katika mechi yake ya kwanza dhidi ya Lyon Jumapili alifanyiwa uchunguzi uliothibitisha dalili za jeraha kwenye mfupa. PSG wamethibitisha kwamba Messi atafanyiwa uchunguzi mwingine katika kipindi cha saa 48. Messi hajafunga bao katika mechi tatu za kwanza alizochezea klabu hiyo tangu ajiunge nao mwezi Agosti. Kikosi cha Mauricio Pochettino kinapangiwa kuchuana na Montpellier nyumbani Jumamosi kabla ya kukabana na Manchester City katika ligi ya mabingwa Jumanne wiki ijayo. Aliyekuwa mchezaji wa kimataifa wa Cameroon Samuel Eto'o atawania nafasi ya urais wa shirikisho la soka nchini humo. Nyota huyo wa zamani wa Barcelona na Inter Milan alitangaza hili kwenye mtandao yake ya kijamii hapo jana, akisema amefanya uamuzi huo kutokana na kuipenda nchi yake na soka. Uchaguzi wa shirikisho hilo unatarajiwa kufanyika Disemba tarehe 11, huku michuano ya Africa Cup of Nations ikitarajiwa kuanza nchini Cameroon Januari mwaka ujao.
Habari za spoti. Subscribe kwa Showmax Pro ufurahie Spoti Live kutoka SuperSport, Cinema Originals, vipindi vya Kenya na kimataifa na show za watoto. Jisajili leo kupitia showmax.com.
Vipindi vya anga kavu vinashuhudiwa katika miji ya Kakamega, Kisumu na Kajiado. Ili kupata habari zaidi, tembelea tovuti ya Radio Jambo.
Habari za Radio Jambo. Kwa habari za kina na zinazokuhusu, ingia mtandaoni sasa radiojambo.co.ke. Sasa tunafungua sakafu katika kipindi namba 1 asubuhi.
Mluya Mgadi atapanda kwa gari la moshi na sisi tutatumia pikipiki.
Gidi na Ghost asubuhi.
Kitu kama hiyo.
Radio Jambo.
Karibu tena Radio Jambo, ni saa 2 na dakika 11, saa 2 na dakika 11. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi. Kumbuka ndani ya studio tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ni party leader wa chama cha ANC na pia ni mgombeaji wa urais, na ameweza kuzungumzia masuala mengi. Tulianza na mambo ya uchumi, tumeingia mambo ya siasa kidogo, mambo ya chama, na pia wananchi wameweza kuuliza maswali ambayo ningependa aweze kuyajibu kabla tumalizie malizie mazungumzo. Na pia ningependa kukumbusha shabiki kwamba mwendo wa saa 2:30 itakuwa ni wakati wa patanisho, wakati ambapo tunaleta Wakenya ambao wamekosana waweze kusikizana, waweze kuelewana pale. Kwa hivyo ikiwa umekosana na mtu yote, labda umekosana na mke wako ama jirani ama bosi wako na ungependa kumwomba msamaha, tafadhali tuma SMS mapema kwa nambari ya 22494 ukianza na neno jambo, ili tuone vile tunashughulikia kesi yako. Alafu kwa wale ambao wanacheza mchezo wa Paybill, draw ya kwanza nitakuwa nafanya baada ya mazungumzo. Tukimaliza tu na mheshimiwa, tutakuwa nafanya draw ili shabiki mmoja aweze kujishindia simu aina ya Tecno F1. Alafu baadaye mwendo wa saa 3 tutakuwa napeana 250,000 Kenya shillings katika mchezo wa Paybill. Na mchezo huu ni rahisi sana, unaweka shilingi 100 kwa Paybill number 4044043. Tarudia tena, Paybill number ni 4044043. Account unaandika neno jenga, account number unaandika neno jenga, na amount unaweka shilingi 100, na mara moja utakuwa umeingia kwa draw na huenda ukanyakua hiyo 250,000 Kenya shillings. Lakini baada ya mazungumzo, draw ni ya kuweza kupata simu aina ya Tecno F1. Kwa hivyo mheshimiwa, tukimalizia malizia mazungumzo, ni maswali ambayo yameulizwa na wananchi ambao wamepiga simu kutoka eneo mbalimbali. Kwanza kabisa swala la mafuta, kwa nini bei ya mafuta inapanda? Na juzi tuliambiwa kwamba tumepata mafuta Turkana. Hiyo ni swali la kwanza. Alafu hii mambo ya Oka, wananchi wangependa kuona mkijitokeza mbele muweze kutupatia presidential candidate ili waweze kuanza kuunga mkono, kwa sababu wanaona ni kama mnachelewa. Hilo ni swali ambalo limeulizwa. Alafu swali lingine, kwa nini mmekwama pale Mlima Kenya? Kila mmoja yuko Mlima Kenya, hata nasikia umepata jina mpya, Mlima Kenya unaitwa Macharia. Hiyo
Nitakueleza ilitoka wapi.
Alafu na mambo ya vijana, alafu pia labda ujibu hayo, alafu nimalizie hayo mengine.
Nadhani tuanze na Mafuta.
Mafuta.
Kwanza unakumbuka wale watafiti ama explorers ambao walikuwa wakifanya kule Turkana wanasema wamepata mafuta. Lakini Kwa wakati huu ni expensive kuyatoa. Tunaelewana vile?
Gharama.
Gharama ya kuchimba yale mafuta ni expensive kwa muda huu. Kwa hivyo ndio wakatulia kidogo. Alafu tena nataka ni
Kwa hivyo mafuta iko, lakini ni gharama ni ghali kuweza kuitoa.
Yes, kwa wakati huu ni rahisi kutoa mafuta kule kwengine. Alafu tena nataka nimsaidie yule alikuwa akisikiza kwamba refinery. Unajua refinery yetu ya Mombasa haifanyi vile ilikuwa ikifanya zamani. Nakumbuka tulikuwa tunaleta crude oil alafu inakuwa refined
hapa Kenya
kule Mombasa, alafu inaingia ndani. Lakini yale ambayo yatakuwa yakitoka Turkana, kumbuka sasa yatatoka nje kwa sababu hatuna refinery.
Oh, kwa hivyo tutakuwa tunafanya crude oil alafu tunapeleka tunauza nje.
Mnauza nje alafu inakuwa refined katika sehemu zingine kwa wakati huu. Tukipata pesa za kutosha basi labda tunaweza jenga refinery mpya, lakini hizo ni siku za baadaye. Okay. Lakini bei sahihi, bei inaruka kwa sababu, na hapa ndio ningependa Wakenya wanisikize kabisa. Kwanza, dalili ya kuona mafuta ama bei ya mafuta ndio inalengwa kila wakati ni dhihirisho kwamba uchumi wa Kenya uko kwa hali wa utata. Nimekuwa nikigusia maneno ya madeni. Sasa tuko na deni la umma, public debt, 7.7 trillion. Katika kila shilingi 3 ambazo KRA inakusanya kama ushuru, shilingi 2 zinaenda kulipa madeni.
Tunabaki na shilingi 1
ya kufanya mambo mengine yote. Kwa hivyo ukiona petroli inaenda juu, hata nasikia wabunge wanalalamika na nini, wakisema hivyo. Mimi nakumbuka 2018 nilikuwa kwa mazishi ya Profesa Godi ambaye alikuwa mwalimu wangu, na mimi nikasema wabunge mumepitisha mswada finance bill ya 2018 ambayo itakuja kuumiza, kwa sababu mumeleta formula ambayo itakuwa na utata kwa mambo ya mafuta na kwa ushuru kwa mafuta, mtaumiza wa Kenya. Walipitisha kule kwa bunge. Sasa ndio wanaweka petition, wanataka kubadili hili tena. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni lazima Kenya itafute haraka mbinu za kulipa haya Okay.
madeni.
Kwa hivyo hiyo ndio swala ambalo linatusumbua, na ndio kwa sababu gharama ndio unaona wanalenga gas majumaa chache zilizopita waliweka 350 shillings kwa gas cylinder ya VAT. Sasa wameingiza kwa hizi zingine. Sasa wewe niambie, landlocked nation kama Uganda, mafuta iko bei rahisi kule kushinda hapa, na mafuta ya Uganda yanapita hapa, yanaenda kule yako cheaper. Kwa hivyo haya ni maswali ambayo lazima tuangazie. Kuna what is the problem kwa economy kwa kijumla.
Okay. Swala lingine ni kuhusu muungano wenyu wa OKA. Mbona mnajikokota jamani? Lakini ulikuwa ushajibu.
Nilikuwa nishajibu. Mimi nitaambia tu ndugu ambaye ameuliza asubiri kidogo. Tunakaribia uamuzi.
Okay, na Mlima Kenya, kwa nini kule na ili jina Macharia utueleze tu kidogo?
Macharia nilipewa hilo jina kwa sababu unajua ukienda kutafuta Macharia, maana yake ni kwamba yule ambaye anatafuta. Na Wakenya wakati huo na mpaka sasa wanajua kwamba mimi natafuta kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wakaniita Macharia, yani yule anayetafuta. Na nilipofika Meru wakanipatia jina la Mtomukiri, yule mtu wa utulivu wa amani. Sasa mimi nikasema sawa, kama mnataka mnipatie hayo majina sina shida. Lakini hiyo ndio ile tunaita humor kwa kisiasa.
Kwa mambo ya kisiasa. Kuna wakati hata tulijiita Messi na mambo mengine pale.
Kabisa.
Haya, vijana wanasema utaweza kuwasaidia kivipi? Kwa sababu kuna shabiki ambaye ameuliza swali.
Lakini hatujamaliza mambo ya Mlima Kenya, kwa sababu Mlima Kenya kusema ukweli, kura ni nyingi kule. Tusidanganyane. Kura ni nyingi, na wakati unataka ushindi, kwa sababu ushindi utakuwa kwa debe, ni lazima uangazie kila pahali pa Kenya, na kama kuna kura nyingi pahali fulani utaona watu wengi Wakitembelea kule. Na isitoshe tukumbuke kwamba huenda raundi hii Mlima Kenya haitatoa mgombeaji wa kiti cha urais.
Mgombeaji.
Kwa hivyo wale wapigaji kura kule wanatafuta pahali ambapo watafikiri kwamba maslahi yao yatazingatiwa zaidi.
Okay.
Ndio.
Kuna wakati mmoja tukibakia hapo kidogo mheshimiwa, kuna wakati mmoja ulikuwa unagombea nafasi ya urais na kuna baadhi ya watu ambao walikuita project. Na hata sasa hivi nimekuwa nikisoma kwenye magazeti wengine wanasema kwamba sijui kama deep state are divided, wengine labda wako upande wa Raila na wengine wako upande wako. Labda fafanua kidogo hii deep state ni nini na ni iko na ni kweli kwamba
Nani alitumia neno deep state?
huwa tunasoma kwenye vyombo vya habari.
Mimi sijatumia neno deep state. Mimi najua kwamba mwenye ataamua nani atakuwa rais wa jamhuri ni mpigaji kura. Na isitoshe, unaitwa project kwa nini? Ama mtu anataka kubandika project kwa nini? Ni kwa sababu anafikiri wewe ndio unapendelewa na rais ambayo yuko pale. Labda ndio hayo wanaofikiri. Unajua wakati ule Moi alisema yeye ameamua anataka Uhuru aungwe mkono. Kwa hivyo ndio wakati huo wakasema kwamba Uhuru ni project ya Moi.
Na wewe pia wakati wa Kibaki
Sasa mimi
ikasemekana kwamba wewe ndio Kibaki anapendekeza.
sasa sisi basi tujiulize, je, kama ni hivyo Uhuru anapendekeza nani?
Kwa hivyo huyo ndio project ambaye
Huyo ndio project. Kwa sababu umeshasikia akitaja jina langu? Hajataja. Kama anapendekeza mtu basi huyo mtu ndio atakuwa project.
Lakini unaamini kwamba kuna kitu inaitwa deep state ambayo imekuwa ikizungumziwa, labda wandani wa serikali ambao mara nyingi huwa wana ushawishi mkubwa pale. Na nasema hivyo kwa sababu Bwana Kimemi ambaye amewahi kuwa PS wa Interior alikuwa anahojiwa hivi majuzi na akathibitisha akasema kwamba kuna deep state na akasema kwamba huwa wana ushawishi katika mambo ya uchaguzi pale.
Ndugu, tuache kizungu kingi bana. Tuachane na kusema ukweli, tukienda kutazama mataifa kama Italy na kwengine, ni lazima tujue kwamba kuna public service. Na hawa pia ni wapigaji kura kama wapigaji kura wengine katika taifa letu. Kuna walimu, kuna civil servants na kadhalika. They have an interest ya kuona kwamba kuna uongozi bora katika taifa letu. Kwa hivyo pia wao huwa na wasiwasi kwamba je, itakuwaje? Kwa sababu nimetaja kwa mfano haya mambo ya kiuchumi, sio mchezo. Ukiangalia kwa taarifa za vyombo vya habari juzi, hata controller of budget amesema kwamba infrastructure bond moja, pesa ambazo ziliingia za infrastructure bond zimetumiwa kwa recurrent expenditure. Wewe umekopa kwa sababu unataka ujenge infrastructure, lakini hizo pesa kwa sababu ya shimo kubwa umezipeleka kwa recurrent.
Kwa hivyo
Kwa hivyo tutaweza fika pahali hata kulipa mshahara wa civil servant itakuwa shida tusipochunga.
Okay. Kwa hivyo hawa viongozi wana interest na ndio maana labda huwa wanazuia.
Na wanataka wajue kwamba kuna nini, na wale ambao wana nia njema, lakini labda kuna wale pia ambao wana wasiwasi kwa sababu labda wamejiingiza kwa mambo ambayo sio halali.
Wanaogopa the next regime
Labda wanaogopa kwamba ile regime ambayo itakuja pale
huenda ikawakamata.
itawachunguza.
Haya, tukimalizia, kuna huyu msikilizaji ameuliza anauliza je, unaamini kwamba Ruto ni mwizi?
Yeah.
Hayo ndio maneno ambayo alitumia. Sijui kama ni vyema kusema hivyo, lakini ni maneno yake.
Unajua na alisema hata mimi nilibandikiwa maneno fulani
Ya mambo ya makaburi, akasema wewe na Raila sijui kama mlihusishwa na mambo ya makaburi.
ya makaburi. Kile tu ningependa kusema ni kwamba mimi si mtu wa kutumia maneno ya kutusi mwenzangu ama kutusi Mkenya mwingine. Kuita mtu mwizi ni lazima uwe na ushahidi wa kutosha. Ni lazima koti iwe imeamuru kwamba ama imetoa decision kwamba huyu mtu amepata kiasi fulani kwa Kwa njia isiyo ya halali. Kwa hivyo kile ambacho ningependa Wakenya wajiulize, na haya ndio maswali tunataka tuulizane. Kuna ile declaration forms. Wewe ukiwa public officer ama unaenda kwa public office, unajaza self declaration ya kusema kwamba mwaka huu nilipoingia siasa September 21st ama 22nd 2021, nilikuwa na magari haya mawili, nilikuwa na nyumba yangu, nilikuwa na shamba yangu, nilikuwa na ng'ombe zangu, nilikuwa na kuku zangu, nilikuwa na baiskeli na kadhalika. Alafu unaweka pale. Sasa mtu akigundua kwamba baada ya mwaka 2 ama miaka 2 ama 3, huyu jamaa ambaye alikuwa na magari mawili na nini, sasa ana meli eh? Ana hoteli ya kifahari eh? Ana ranches eh? Anataka kukuza ng'ombe kama zile za Museveni eh? Ana biashara ambayo yani yeye ana umaarufu gani kwa biashara? Na hapo ndio maswali ni lazima sisi tujibu. Hata Bill Gates walichukua muda mrefu kwa hiyo teknolojia yao, wakianzia kwa magaraji huko ndio akakuwa Bill Gates. Lakini mimi Musalia Mudavadi nikisema niko hivi na baada ya miaka 2 3 waone kwamba mimi niko na yale, si lazima utauliza maswali.
Kwa hivyo Mheshimiwa
Kwa hivyo accountability.
Nikijaribu kuelewa, je, wafikiri kwamba labda naibu wa rais William Ruto anafaa kueleza Wakenya mahali alipata hii mali?
Mimi nataka Wakenya wote,
Sio naibu wa rais peke yake.
Wakati uko kwa public office jieleze vizuri. Yeah? Na ndio kwa sababu tumekuwa tukisema kwamba hizo declaration forms ni vizuri ziwe public, ziwekwe kwa wazi, Yeah, ndio hivi tutatoa hiyo accountability na transparency itatusaidia.
Tujue nani ana nini.
Lakini mimi sitasimama hapa niite mtu mwizi ama nini, yeye mwenyewe atajieleza, Ama wananchi wenyewe wajiamulie.
ama wananchi wenyewe wajiamulie. Time imeenda sana na Bwana Mle, ningependa kupatia swali moja tu kwa sababu ya muda, uulize mheshimiwa.
Nitauliza maswali matatu lakini yatajibu kwa pamoja. La kwanza, unajua siasa za Kenya tumezoea mbwembwe na sherehe. Inasemekana kwamba wewe ni mtu mtulivu, labda usisimui mikutano, sijui utafanya nini, kwa sababu wapiga kura wa Kenya wamezoea mbwembwe na vigelegele katika mikutano. Hilo ni la kwanza. La pili, tumeona kazi kwa vijana ambapo watu wanatengeza sijui mabarabara nini. Ni mpango gani ukiwa rais utawekea vijana? Kwa sababu hiyo, according to me that is not a sustainable project. Ya tatu ni mambo ya michezo. Wewe ndio patron wa FC Leopards, wamemaliza nafasi ya 4.
Nilikuwa patron.
Sasa hivi hujakuwa?
Sasa si patron, Lakini mimi ni mfuasi.
Si patron. Ni mfuasi wa FC Leopards.
Ndio.
Juzi Bwana Gidi alisema kwamba tukiwa ligi inaendelea, FC ikimaliza juu ya Gor Mahia atawatunuku FC zawadi. Nimemchangia 5000, alikuwa anataka 30,000. Kwa hivyo nakuomba kabla utoke studio, tafadhali pia mchangie tumalize hii deni ya FC.
Deni ya AFC ni sawa.
Yes.
Hiyo tunaweza maliza kwa sababu hiyo si deni ya kisiasa.
Yes.
Hiyo ni deni ya wachezaji. Kwa hivyo sina wasiwasi na hiyo.
Yes.
Aya, mheshimiwa malizia.
Kwanza kwa mambo ya vijana, unajua ni vizuri tuzungumze kisawa. Na mimi nakubaliana. Tusiwe na mambo ya kusema kwamba unatoa tu ajira kidogo kidogo ati vijana wapate kazi. Tabu ambayo tuko nayo ni kwamba tunataka vijana wetu wapate, wawe na uwezo wa kukopesha pesa kwa riba ya chini, kwa sababu tumekuwa na policy papers zinaandikwa kwamba 30% ya biashara kwa county government zitaenda kwa vijana, lakini hata wale vijana ambao wanafanya kazi kule, pending bills zimejaa, hawalipwi. Tumepata katika sehemu hizo Wajanja wengine wameingia, wanajifanya ni vijanja, wanaweka vijana on the front, lakini wao ndio wanachukua hizo pesa. Mtindo kama huo ni lazima tuuzime. Kile ambacho nikisema nataka uchumi ambao unatumikia Wakenya wote ni kwamba tunataka tuwe na system ambayo Wakenya wataenda, hata benki zitakuwa zikiwatafuta kuwakopesha pesa. That is what we want, ndio tuwe na sustainability. Kwa mambo ya kilimo, nikitoa tu mfano mwingine, tunataka value addition, na nataka tukumbuke kwamba hapa awali agriculture ama kilimo kwa kijumla ilikuwa inatoa 33% ya GDP, lakini sasa inatoa 20%. Zile pesa ambazo zinatengwa kwa budget ya kitaifa na counties kwa kijumla ni 3.2% ya budget nzima ambazo zimeenda kwa kilimo. Jameni, tusipobadili hayo hatutakuwa tunasaidia vijana. Wala hatutakuwa tunasaidia mama. Kwa hivyo yangu ni long term. Nilisema we want a thriving nation. Haya. Swali lake la mwisho lilikuwaje?
Ni mambo ya Ingwe, lakini nafikiri kwamba hiyo ushajibu hilo.
Kulikuwa na lingine?
Ile nilisema siasa ya Kenya.
Muda umeyoyoma.
Siasa.
Tunaenda kwa habari.
Unajua kuwa mtulivu ama kuwa na humility is an asset. Tusifikiri kwamba ile mbwembwe na nini hiyo inafurahisha watu kwa muda kidogo, lakini tuwe na long term approach kwa mambo ya uongozi. Kwa hivyo mimi sina shida. Humility yangu ndio nguvu zangu, utulivu wangu ndio nguvu zangu. Na mimi nataka Wakenya tuwe watulivu, tuwe na amani, tufikirie ndio tutoe solutions ambazo zitakuwa za ziada. Lakini tukienda tu na huo mchezo, wanasema all that glitters is not gold.
Okay. Asante sana, umemaliza vizuri. Asante sana Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa kufika hapa Radio Jambo. Wakati mwingine ambapo labda tutakuhitaji tutakualika tena ili uweze kuzungumza zaidi, na nashukuru sana wasikilizaji wetu kote nchini Kenya ambao wamefuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi sasa hivi. Asante sana na uwe na siku njema mheshimiwa.
Asante sana.
Kwa miaka Radio Jambo imezipatanisha jamii.
Kama ako sure ako very faithful to me, kwa nini ameweka password kwa simu yake venye unafungua simu password, contact password?